Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-ali al-arfaqi wa jami'i al-ashya'i wal mufarriqi. Alhamdulillah la yuhsa lahu adad wala yuhitu bihi wal midad. Hamdan liman yusnadu kullu hamdihi marfu'an bighairi adli ليس له انقطاع ما فيه كذاب ولا وضاء. ثم صلاة الله تغشى أحمد وآله وصحبه أهل الهدى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيتها الأمهات الكريمات الفضليات، إنها لفرصة عظيمة ومناسبة كريمة. Leo katika siku ya athamin wal 20, tarehe 28 Ramadhan mwaka wa 1444 Hijria, iliyosama na mwaka wa 2025 Miladia. Tunachukua fursa hii kuendelea na majlis yetu ya tegemeo la mwanamke wa Kiislamu, Umda al-Mar'a, kitabu muhimu kilichotungwa na mwanachuoni mkubwa Sheikh Dr. Adil Al-Hamadi hafidhahullah wa wafaqah. Na tulichukua kawaid katika somo hili, walillahi alhamd, pale tulipofikia fi aljalsati almadhiya. Nana naikumbuka tulifika kaida ya ngapi? Kama twaregelea kule majumbani twapekua na kusoma soma, tumekoma ya 10, na hizo 10 zote tumezihifadhi inshallah hadithi. Kisha baada ya kuzihifadhi tunatumia kazi au tutumii kazi? Haya, Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la khair. Kwa hivyo leo tunaingia ya 11. Leo tunaingia ya 11, laysa kadhalika. Ya 11, Sheikh Al-Hamad hafidhahullah anasema la tusafihi ayya rajulin min ghairi maharimiki. La tusafihi ayya rajulin min ghairi maharimiki. Sheria na kanuni na kaida, mama wa Kiislamu, la tusafihi ayya rajulin, usimpe mkono mwanamume yoyote, usimpe mkono mwanamume yoyote, min ghairi maharimiki, mume ambaye si mahrimu wako, mume si mahrimu wako, yani mume ambaye anayesemwa hapo simpe mkono ni yule ambaye sheria yaruhusu kukuoa, usimpe mkono kama wataka salama na Allah tabaraka wa taala. Utaki salamu, atafuta balaa na vita na Allah tabaraka wa taala, wewe sema haina neno, nyinyi nanyi mmezidi, kwani kumpa mtu mkono ndio nini? Kwani mimi nina nia gani? Hebu wewe jadili hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu siku ya kiyama utaona Wewe na Mtume nani mkweli? Nani mkweli siku hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo usimpe mkono mwanamume yoyote ambaye si nani? Mahrim. Kisha akataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi akhrajahu al-Imam Tirmidhi fi as-Siyar, babu ma jaa fi bai'ati an-nisa, mlango unaozungumzia wanawake kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutoa ahadi ya kwamba watakuwa wanamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Umaymata binti Ruqayyata annaha qalat, kutoka kwa Umayma, kutoka kwa Umayma. Leo sisi huku kwetu badala ya kusema Umayma ni tasghiri ya ummu, tasghir ya umm, kama Hasan, Hussein, Aisha, Uwaisha, Fatima, Fuwaitima, Umayma, Umayma. Huku kwetu watu wasema Momo. Sijui Momo ni jina lake vipi, mimi sijui, lakini latumika. Sasa huyu Umayma binti Ruqayya annaha qalat ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi niswatin min al-ansar nubaihu, nimemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umayma anasema na nikimwendea nilimwendea katika kikundi cha niswatin min al-ansar, kikundi cha wanawake kutokamana na maansar, kwa sababu masahaba ala nauaini, ni viganyo vingapi? Viwili. Kuna wale waliotoka Makka kuhama kuja Madina wanaitwa Muhajirin, na kuna wale masahaba ambao wao ni asili ya wazaliwa wa Madina wanaitwa Ansar. Sasa yeye anasema nimemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa katika kundi la wanawake wa Kiansar. Kwa nini? Nubaihu, kuja kumpa bai'a, kuja kumpa bai'a. Bai'a manake ni kina mama na vile vile wanaume wampe Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi ya utiifu, kuwa wewe ni mtume wa Allah, tutakusikiliza, tutakuunga mkono kwa mepesi na mazito. Hiyo ndio huitwa nini jamaa? Hiyo ndio huitwa bai'a. Kwa hivyo anasema sisi tumemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nubaihu, tumpe ahadi ya utiifu. Faqulna, tukasema kumwambia Mtume, yani hawa wanawake wa Kiansar, ya Rasulullah nubaiuka, ewe Mtume wa Allah, tunakubai, tunakupa ahadi ya utiifu. Ahadi gani? Kwanza, alla nushrika billahi shay'a, tunakuhakikishia na tunakupa ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala, hatutamshirikisha Allah tabaraka wa taala na chochote. Hiyo na ahadi tunakupa, haturudi nyuma. Thaniyan, jambo la pili, wala nasriqu, hatutaiba, hatutaiba. Na wakisema wamesema, hawasemi wakarudi nyuma. Jambo la tatu, wala nazni, hatutazini. Jambo la nne, wala naati bibuhtanin, wala hatutokuja na mambo ya uzushi. Buhtan ni uzushi. Naftarihi, tutakayoyazua sisi, baina aidina wa arjulina, kupitia katika mikono yetu na miguu yetu. Jambo la ngapi? La kwanza, hatuta shiriki, hatumo. Jambo la pili, hatuibi. Jambo la tatu, hatuzini. Jambo la nne, hatutakuja na mambo ya uzushi na urongo kusababisha mambo hayo kwa mikono yetu na miguu yetu. Jambo la nne. Jambo la tano, wala nasika fi ma'ruf, hatutakuasi wewe katika jambo ambalo ni maarufu, ni jambo jema, jambo ambalo ni jema, hatutakuasi wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fi mastatatunna wa ataktunna, tekelezeni hayo matano katika yale namna mtakavyowezewa, wezeshewa, muwe na uwezo huo na muwe mnaweza kuyatekeleza, yani kadiri ya uwezo wenu mambo hayo myatekeleze, lakini siwakalifishi kuwa Yani kila jambo mlifanye 100%, kwa sababu binadamu ni mpungufu, sio? Lakini kila mmoja jitahidi kadri ya upeo wa uwezo wake alionao. Jambo la kwanza, wasimshirikishe Allah na chochote, na Mtume ameanza na shirki kwa sababu ni hatari. Jambo la pili, wasiibe. Sasa kufikia hapo, kila mmoja hapa tulipo, kina mama zangu, kina dada zangu na wadogo wangu, je, shiriki umo? Ushawahi kutoka kwenda kutafuta mambo kupitia katika milango ya shirki? Yadhan billah. Jambo la pili, wizi umo? Wizi. Na wizi hapa si kwamba umeibia jirani peke yake ndio utakuwa umeiba, la, hata kumuibia mumeo, hata kuibia umo. Au ushawahi kumuibia mume? Jamaa, wewe umfua nguo, suruali au kanzu, shati, ukapata kuna 1000. Sasa ukasema ngoja akija kuuliza nitamwambia. Hakuuliza, rizqul ghafla. Mshaona maneno? Subhanallah. Au amekupa pesa, nenda shopping kama ilivyo, kanunue vitu wewe na watoto, shilingi 10,000. Wewe ukafanya bidii, subhanallah, ukatumia 7,500, 2,500 kaziweka tena, ukampigia na simu hata hazikutosha, niongeze 2,500, vitu vimepanda hapa, niko marikiti. Tena mkali kweli kweli, kama hutaki basi niweke kwa simu nikutumie nikuregeshee mwenyewe. Subhanallah. Sasa wewe umebakia na 5,000, 2.5 umemuibia na 2.5 umemkono. Angalia, yani leo subhanallah imefikia watu kina mama wafanya udalali mpaka kwa waume zao, fanya udalali vile vile, anamwambia ni hivi, bei ni hii, kumbe sivyo. Kwa hivyo hii ni ahadi ya kina mama walitoa kumpa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatutaiba kwa namna yoyote ya kuiba. Jambo lingine, wala nazni, sisi hatutazini. Na hili liko wazi, kutoka nje kinyume na sheria ya Allah, mama kamkhini mumewe haramu. Wanasema sisi hatutafanya zina. La haula wala quwwata illa billah. Kulikuwa na mama mmoja anaitwa Hindu, anaitwa Hindu bin Utba. Wakati huo subhanallah, ndiyo yuanza kuingia katika Uislamu, hajakaa muda mara imfika. Sasa aliposikia hiyo aya katika Qur'an, katika suratu Taghabun au Mumtahina, suratu Mumtahina, kwamba wanawake wasizini, hapo ndiyo yuanza. Na wengine wasema haswa hajasilimu, lakini akasikia maneno hayo akasema, ya Rasulullah, wahalil hurratu tazni, bona watu wasema kwa watu wasizini, mwanamke mwenye heshima yake atazini wapi? Na yeye si Muislamu, yeye si Muislamu. Lakini aliposikia jambo hilo la semwa, mbona watu waambia jambo hilo haliwezekani, mwanamke mungwana mwenye heshima ataingia katika fahisha, ataingia katika zina? Akashtuka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala naati bibuhtan, wala hatutakuja na mambo ya uzushi, naftarihi, ambayo tunayazua mambo ya urongo, baina aidina wa arjulina, kupitia katika mikono yetu na kupitia katika maguu yetu. Wanazuoni wa kusherehesha hadithi wanasema ni kumnasibishia mwanamume mwana si wake, mwana si wake. Mama amefanya kosa kwanza, amepata mimba ya haramu nje na jambazi mmoja mwingine kule, mume hajui, alafu anaenda kujifungua, alafu bath ya mtoto anaandika kuwa babake ni huyu maskini. Kumbe baba yule mtoto hamuhusu kwa unywele wala kwa ukucha. Lakini asema wajua, sasa nikisema kuwa si wake itakuwaje? Itakuwaje? Sasa yeye anaona afadhali mimi ni yamezee haya haya, alafu huyu Adhani kuwa ni mtoto wake. La haula wala quwata. Na ukiangalia mtoto subhanallah, hafanani baba, chotara. Mtoto chotara, baba makabila ambayo mbali na chotara, Mijikenda. Na mama naye ukimwangalia labda Mijikenda, wapi na chotara? Lakini akimuuliza sema, wajua kulikuwa na babu yangu alikuwa na namna hii chotara, kumbe hakuna cha babu, hakuna cha lolote. Basi hii kwa hakika ni tabia ambayo mtu atakwenda kujuta siku ya Kiyama. Jambo la tano, wala naasika fi maruf, hatutakuasi wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maruf, katika mambo mema. Ukituamrisha tutafanya. Wanazuoni wa hadithi katika hii wanasema leo ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha akina mama wake zetu wa watu ya kina nani? Waume. Kumtii mwanamume ni maarufu au si ni munkar? Maarufu, munkar. Kwa hivyo lolote ambalo mtu anatiiwa, ana mume anataka kutiiwa, ni lazima, ni lazima. Hawa wanawake wa Kiislamu, wanawake wa kimasahaba wamempa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana, akawaambia fi mastatatunna wa ataktunna. Istatatunna tokamana na istitaa, wa ataktunna inatokamana na nini? Na taka, na yote ni uwezo. Fanyeni kadri ya uwezo wenu. Qalat, akasema huyu Umeima ambaye mama huyu ndiye aliyepokea hadithi hii, qulna Allahu wa rasuluhu arhamu bina, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah na mtume wake ndio wanaotuhurumia zaidi kuliko mtu yoyote. Angalia, tumempa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi, lakini mtume anasema tekelezeni kadri ya uwezo, sio wakalifishi. Kwa hivyo Allah ana huruma juu yetu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana huruma juu yetu. Tuko pamoja jamaa? Haya, Allahu wa rasuluhu arhamu bina. Kwa hivyo hakuna anayehurumia wanawake wa Kiislamu kama vile Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alafu yule mama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halumma nubayik, halumma nibayik. Mama na halumma, njoo basi mtume, nubayika, tukupe haya, yani hii ahadi kwa hali ya kukupa mkono, tukupe mkono ya Rasulallah. Kwa sababu wanaume walikuwa haya mambo akiyasema, alafu kila mwanamume anampa mkono nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kuwa tumechukua ahadi ya utiifu na tutasimama na wewe. Sasa wale wanawake na wao wakaona jambo hili ni zuri, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leta mkono na sisi tukupe mkono wakati tunapokupa ahadi kama hizi. Halumma nubayika ya Rasulallah. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la usafihu nisa. Mtume akasema mimi siwapi wanawake mkono. Hii hadithi tunasoma madrasa, lakini huwa tunasoma kipande hiki kidogo, sio? Basi huu ndio ukamilifu wake. Mtume akamwambia la, mimi siwapi wanawake mkono. Innama kuli limiati imra'atin kakauli limra'atin wahida, nenda ukaambie wanawake 100 kama mimi ninavyomwambia mwanamke mmoja, yani kuwa nimekubali hayo mlioyasema, hizo ahadi nimezipokea na nimekubali. Wewe nenda ukaambia wanawake 100, waambie je, mmekubali? Tumekubali, tosha. Kama mimi kumwambia mtu mmoja umekubali, nimekubali. Lakini mambo ya kupeana mkono, mimi inni la usafihu nisa, mimi siwapi wanawake nini mkono. Ndio hapa sasa Sheikh akaweka unwan na topic akasema, la tusafihi ayya rajulin, ikiwa wale wanawake hawakumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono, na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi mwanamume mwingine? Mwanamume mwingine vipi atapewa mkono? Jambo ambalo tumekuwa nalo sisi na tasahul na uzembe, twaona kawaida. Lakini Ni kwamba kumwogopa Allah tabaraka wa taala twamuogopa mbele za watu, na wakati tuko katika vikao vitukufu kama hivi, majalisul ilm wa majalisul fiqh. Hivi sasa akaingia mwanamume hapa, mwanamume yoyote, na awa ni shekhe mkubwa na madevu yamfika magotini, au teja au mwanamume yoyote, akaanza kutoa mkono hapa, kila mama hapa na kila dada, nani atakayempa mkono? Na tumekaa namna hii, kila mmoja la ilaha illa Allah, astaghfirullah alazim, la haula wala quwwata illa billah, sio? Lakini tukishamaliza darsa hivi sasa, tukitoka, mwenye kwenda Shama na kwenda Sham, mwenye kwenda Iraq na kwenda Iraq, mwenye kwenda Sunflower naenda Sunflower na Sunlight kule, akutane na mtu hapo jirani yake au jamaa yake, lakini aweza kumuoa mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mjomba wake, ampa mkono, apokea? Hapokei? Apokea. Kwa nini? Kwani hapa kuna Mungu yupi ambaye sasa hatuwezi kufanya hivyo? Huko nje tutafanya hivyo. Kwa nini? Jambo la pili, kazini. Wengine alhamdulillah wafanya kazi wamepewa ruhusa na waume zao. Kule kule kazini, umfika mwenyewe umekaa, bosi ameingia. Bosi ameingia au mfanyikazi mwenzako mwanamme anakuja, mambo poa mpaka yafike moto ndio wataka, atakupa mkono na wewe utampa. Sasa watu wote watoa mkono, mimi peke yangu. Everybody is doing it. Subhanallah, anatoa mkono kabisa, anawapa wanaume. Hii ni hatari kubwa sana. Na mikutano tofauti tofauti, harusi, misiba, kuna wengine licha ya kutoa mkono, wengine hupigana makamama, sio? Amuona, kwani kuna nini mtoto wa shangazi yangu, kwani itakuwaje? Subhanallah. Na saa nyingine sisi tuogope, haswa watu wazima sisi na kina mama zetu watukufu ambao wamepiga hatua, ambao wamepiga hatua jamaa. Sasa mtoto mathalan ni mtoto wa shemeji yako, mume wako sasa ndugu yake ana mtoto wa kiume, alafu wewe unamlazimisha nipe mkono, kwani huyu atanifanya nini huyu? Kwani kitoto hiki kidogo nimekibeba mimi kikiwa kidogo, nimemshughulikia namjua, kwani atanifanya nini? Sasa jamaa, kwani hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataka kufanya nini hawa kina wanaume? Bwana wake alikuwa anataka kufanya lolote? Alikuwa hafanyi lolote sallallahu alaihi wasallam, lakini anatufundisha jamaa, hili jambo ni hatari, hili jambo ni hatari. Usiseme ni kitoto kidogo. Tukisema kitoto kidogo ni kuanzia kubaleghe, kuanzia kubaleghe, yani mtoto miaka 15 kwenda mbele. Tuko pamoja? Au wewe unamlea mtoto wa nani? Mtoto wa shemeji yako, anakuita labda wazazi wako wamekufa, wamlea, wapata thawabu, lakini ndio ashakuwa maharimu wako? Hajakuwa maharimu bado kabisa, si maharimu. Thawabu wapata na inshallah utapata janna, lakini utajiharibia janna wewe mwenyewe. Haya mambo jamaa tusiyachukulie sahali, mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mazito sana. Hadithi nyingine ambayo haiko hapa, naeleza maana tumsipate tabu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afadhali mtu akachomwa na chuma cha moto, akachoma mwili wake na chuma cha moto, kuliko kumpa mwanamme mkono na mwanamme kumpa mwanamke nini? Mkono. Afadhali chuma kiwekwe katika moto, kiwe chekundu cha umiza, uchomwe nacho, kama ukijua yani ubaya na adhabu ya Allah tabaraka wa taala itakayokupata siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa masala ya mikono lazima. Alafu mmoja tu akikataa kutoa mkono, la ajabu sisi kumpongeza tunamshangaa, huyu naye vipi? Hawa ndio wale wenye imani kali, hawa ndio wale wenye misimamo mikali. Yani misimamo baridi ni kuwapa wanaume mkono na kuwapiga makamama na kufanyaje, yani huo ndio Uislamu wa sawa. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo tunavyotakiwa sisi, tukiona mmoja wetu ameanza msimamo tumuunge mkono. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Wallahi hii dunia yamalizika, haimaliziki mamake fulani, yamalizika. Wewe chukulia sahali, lakini wewe wa leo sio yule aliyekuwa kabla miaka 10.
Kuonyesha kuwa waenda waenda waenda. Ulikuwa waweza kuinuka saa hii baada ya darasa ukainuka mara moja, lakini darasa likimalizika watu waelekee kibla, sikusimama waombe dua, wewe wachukua karibu dakika 2, subhanallah, Allahu akbar, mame mame, na mwingine maye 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 maye. Tupo? Huoni kama wamalizika wewe? Wamalizika, lakini mbona hutambui kusimama hapa hivi? Wengine wamekaa dakika 10 tayari miguu ni ganzi ganzi kabisa, utadhani miguu yake imewekwa katika friji, hajiwezi kabisa. Watu wasimama, wengine washafika majumbani, yeye ndiye apiga mahesabu ya kusimama, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Unkosa nini? Kwa hivyo maisha yanaendelea na umri unapungua na karibu na kaburi la kurubia. Wacha ushindani na Allah tabaraka wa taala, wacha ushindani. Na ikiwa utajulikaniwa msimamo wako, mimi siwapi wanaume mikono, watakuchukia, watakusema, lakini baada ya muda watafanya nini? Watazoea. Alafu ukitokezea mtu mwingine ambaye hajui atamwambia, huyu huwa hapewi mikono. Wewe hujakataa wala hujamwambia, hawa watakuwa ni mawakili zako. Huyu hapewi mkono, huyu hatapewi mkono. Bas, wacha wakuseme, wacha waseme nini, lakini wewe chunga usalama wako na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Usitaki kufurahisha watu hata siku moja, hawatakufaa kaburini, hawatakufaa siku ya Kiyama. Subhanallah, hasa sehemu za kazi, na wengine twafanya kazi hapa, subhanallah, wala haula wala quwata illa billah. Mtu yuwaja akunja ngumi akupiga, na yeye waleta ngumi, astaghfirullahi alazim. Mwingine sio akushika kichwa na wewe untulia, si ushampa certificate na ushampa license, leo akushika kichwa, kesho atakushika bega, kesho kutwa utajua wewe mwenyewe. Alafu utasema hana adabu huyu, peleka mikono. Aliyemzozesha nani? Ni wewe. Manake wa kujaribu pole pole, kujaribu pole pole, kumbe huyu mfala kabisa, hayumo hayumo yule. Wala haula wala quwata illa billah. Na wasichana wadogo, wasichana wadogo. Alafu sisi wasichana watoto wetu tunawaambia la, usimpe mkono hivi hivi, ni haramu, la usafihu nisa, weka katika leso au katika buibui au katika dera, afanya hivi. Sasa ndiye amempa mkono au bega nini? Si mkono vile vile. Aliyekwambia kuwa akiweka katika leso au mtandio eti yafaa ni nani? Mkono ni mkono. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa mkono, je, mambo mengine? Mambo mengine. La kwanza, je, kumwamkua mtu kumpa mkono kwa sababu ya kusalimiana tu, na hii bai'a ambalo ni jambo kubwa, kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, pili ni serikali ya Kiislamu na sheria. Lipi ambalo ni muhimu zaidi? Lipi ambalo ni muhimu? Ni sisi kupeana mkono au ni hii sheria? Ni kama kura. Ikiwa hili jambo ambalo ni muhimu kabisa, Mtume asema pia watu wasitoe mkono. Je, haya yetu yana umuhimu gani? Yana umuhimu gani? Tufundishe watoto, tufundishe watoto, na sisi tuwe mstari wa kwanza, mstari wa kwanza kuanzia leo. Ikiwa una mambo hayo, achana nayo. Watu wana, yani kuna matani mengine ukisikia mtu na shemeji yake, subhanallah, matani ya ajabu, washangaa, subhanallah, yani tastahi wewe unaipita waona haya, yani ajabu, mbona huyu mama afanya hivi na ili dume nalo mbona lafanya hivi, mbona tuko namna hii sisi, tuko namna hii, na sisi tuandikiwa madhambi kila kukicha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hadithi hii ina mambo mengi, watu wasimshirikishe Allah, wala nasriki, wala tusifanyeje, tusiibe, wala nazni, wala tusifanyeje, tusizini, wala nati bibuhtani, tusije na urongo na uzushi, taftarinahu baina naftarihi baina aidina wa arjulina, kumnasibishia mume mtoto na mwana si wake, mwana si wake, ukasema hii mimba yako, huu mtoto wako, kwa sababu unaona atakusimamia vizuri. Wala haula wala quwata illa billah. Wala nasika fi ma'ruf, hatutakuasi wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ni maarufu. Mtume atakiwa atiiwe, lakini hapa angalia maneno haya, Maneno haya uzito wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fi mastatatunna wa taqtunna, fanyeni kadri ya uwezo wenu na upeo wenu wa kufanya mambo hayo. Qalat, akasema Umaima, qulna Allah wa rasuluhu arhamu bina, Allah na mtume wake ndio watuhurumia zaidi. Jamaa, kwa nini sisi ikiwa Allah ndiye atuhurumia zaidi na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atuhurumia zaidi, twafanya mambo ya watu ambao hawatuhurumii? Kwa nini? Ikiwa Allah ndiye aliye na huruma zaidi juu yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliye na huruma zaidi juu yetu, kwa nini sisi twakimbilia kuwafanyia wale wasiokuwa na huruma, tukaacha Allah, tukaacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yule mama baada ya kusema hayo kama kutoa shukurani, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halumma nubayika ya Rasulullah, haya leta mkono ya Rasulullah, leta mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni, hakika mimi, la usafihu nisa, mimi siwapi wanawake nini. Kwa hivyo hili halisemwi lakini mimi sina nia mbaya, sina nia mbaya, yani wamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nia, basi wewe ni Jibril alayhi salam, ni Jibril, tuletee na wahi. Tuko pamoja jamaa? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye nia nzuri asema jambo hilo mimi silifanye, je kina sisi? Sheikh alipokuja hapa aliuliza swala akasema, nipeni faida, nipeni faida. Mwajua wafanyaje faida? Utaangalia la kwanza, faida katika hadithi hii ni watu wasimshirikishe Allah tabaraka wa taala, yale yale ndio waangalia, ndio faida kabisa kabisa, sio utafute mbali, oh, mume wako mpikie supageti. Yaya haya yaliyo hapa ndio faida. Kwa hivyo akija saa nyingine nitakuangalia mumefaidika au mko vile vile. Kwa hivyo faida ya kwanza, shirki yafaa haifai? Haifai, ni haramu. Faida ya pili, watu wasiibe. Faida ya tatu, wanawake wa Kiislamu hawafai kuzini. Faida ya nne ni kwamba usimnasibishie mume mtoto ili hali si wake. Na faida ya tano, hatumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mema. Na hapa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mema, mfano mkubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha wanawake wawatii kina nani? Waume zao, wawatii waume zao, isipokuwa katika mambo ambayo ni ya maasiya. Kwa hivyo mumeo ataka kwenda kuswala alfajiri, akakwambia ushampikia, yeye bado analala mpaka umemwamsha na umemchemshia na maji, ameosha na mkono nkula, na umemtilia na chai na kila kitu, na umemchemshia na maji ya kuoga. Wewe unchoka, wajua kina mama waamka saa nyingine mapema, waume bado walala, sio? Amwambia wewe, kwani usikii alam, usikii alam, alafu laendelea kulala, sio? Mpaka umwambie basi amka babake fulani, utasikia mwadhini, alafu uamka. Wewe unchoka, akwambia nipigie basi pasi, taka kwenda kuswala alfajiri, umpigie pasi au ukatae? Piga pasi saa 10, saa 10:30, usikatae. Nenda na hiyo, kwani hii asubuhi nani atakuangalia kanzu la jana? Simwambie maneno hayo. Chukua pasi kimya, na wewe uko radhi, usipige pasi na huku amsonya. Sawa jamaa, huku amsonya, hata kama mmekosana, hata kama mmekosana, mpigie pasi na uko radhi, wala hutafuti radhi zake peke yake. Radhi kubwa unazotafuta ni za nani? Allah tabaraka wa taala, na utakuwa wewe umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maaruf. Sasa wanazuoni wakisema fi maaruf hawamaanishi moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamaanisha kuwa manake Mtume haamrishi isipokuwa maarufu. Sasa wamaanisha kuwa Mtume ameamrisha kufanyia watu wengine mambo fulani. Sasa wewe usimwangalie yule mtu, mwangalie mtume wako amekuambia nini sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida. Na faida nyingine ni kwamba haifai mwanamume na mwanamke ikiwa waweza kuoana kuja kupeana na nini mikono kivyo vyote, nawe ni kitoto kidogo, na wewe sasa mama una miaka 70 80, kitoto hiki cha kuita mama, mama ambaye ni mke wa ami yangu, Mke wa mjombangu ni mahrim huyo? Huyo si mahrim. Huyo sio nini? Huyo si mahrim, usimpe mkono. Na sisi wanaume, labda sisi wanaume pia, mtoto wa nani? Mtoto wa shemeji yako. Mke wangu ana dadake, dadake ana mtoto, hata kama namlea ndiye ashakuwa mahrimu wangu? Si mahrimu wangu kabisa, namlea thawabu, lakini sheria Allah tabaraka wa taala iko pale pale. Si tukikosana na huyu mamake mdogo au mamake mkubwa, tumekosana, talaka imetoka, eda imeisha, nafaa kumwoa huyu mtoto au sifai? Nafaa. Na wewe usimshikie chuki ukamwambia mimi na wewe kufa kuzikana, kumbe ulikuwa ishi kwangu na wewe watafutana na mume wangu. La, yafaa, ingawa hatusemi kuwa yafaa, kwa sababu kuna jambo kuwa lafaa, lakini ndiyo lazima, ndio lazima. Kufaa si lazima. Wajua saa nyingine sisi tufahamu haya. Mtu mfano mwanamume na dadake mkewe ni mahrim wa kudumu, aweza kumuoa, awezi kumuoa? Aweza kumuoa, lakini baada ya kumwacha yule dadake, sio talaka akapata na eda ikamalizika, huyu mume akiangalia aweza kumuoa huyu dadake mkubwa au mdogo. Labda huyu mama alikuwa ni jivivu kweli kweli, lakini huyu msichana aishi nyumbani, akaona huyu msichana basi tu nimechukua huyu dadake, lakini huyu ndio mke. Yani aona kazi za nyumbani na shughuli afanyaye ni nani? Ni huyu shemeji yake, na huyu mkewe ni kula mabuyu na udongo tu, ankula udongo, subhanallah, ataki tema mate, mate ni ya simiti, sababu udongo afanana na nini? Lakini amuona huyu shemeji yake, mashallah, mfanyia hivi, mfanyia hivi, mfanyia hivi, mfanyia hivi. Huyu shemeji siku ya Idi akaomba naenda nyumbani kidogo, basi huyu mume apata shida. Kwa mfano imetokea yaliyotokea, wakaachana, yafaa huyu mume kumwoa huyu mdogo au haifai? Yafaa. Sasa lakini ni lazima, kwa sababu nyoyo zetu twazijua, sio? Itakuwa kawaida, imani zetu ni hizo. Wewe utasikiaje? Huyu dada yako utasikiaje? Ha? Utasikia vibaya, sio? Kwa hivyo watu wanaacha ili watu wasitete. Pia unachunga ili watu wasitete. Sio kila ulichoambiwa basi yafaa basi na wewe uchukue kama faradhi au sunna. Huwa na wewe kuna na mambo hutafuta. Umtafuta huyu shemeji yako hujapata ndia. Sawa jamaa? Kwa hivyo watu wanachunga baadaye mambo yatakuwa vipi, wanaangalia. Lakini ukiona dada yako akwambia haina neno na haina neno, lakini muangalie haina neno vipi, muangalie uso wake. Lakini anaweza kusema haina neno kisha baadaye ikawa maneno. Ikawa maneno. Lakini tunachosema hapa, watu hawa hawafai kupeana nini jamaa? Kupeana mikono. Kwa ufupi kabisa, hizi ndio faida. Faida nyingine ambayo ni nzuri hapa, wenye kitabu hiki kiliona hizi fawaidi wanaona, nachukua faida ya 9, jawazu samai rajuli li sauti almar'a ma lam takhdha bilqawli au bilfi'l. Na tukimaliza leo hiki kitabu kitabaki hapa. Anayetaka kupiga kopi atakwenda kwa mama, atampa Ummul Markaz, mama yetu, atampa, atapiga kopi anayetaka inshallah. Sitokwenda nacho, kitabaki hiki ni cha markazi hapa, sio changu, hiki ni cha markazi. Kwa hivyo yafaa mwanamume kusikia sauti ya nani? Ya mwanamke. Leo sisi mko huko mbali na mimi niko huku mbali, sio? Lakini saa nyingine nauliza suala na nyinyi mwajibu kwa sauti ya mjibu, na leo za rekodiwa hazirekodiwi. Sasa zifike mahala, mbona wewe Sheikh usema mpaka wanawake wajibu? Naam, ya 9 ya 10 yafaa, lakini kwa sharti. Sharti iliyoko ni kuchunga heshima, isiwe sauti yake ni sauti ya fitna na vitendo vyake ni vitendo vya nini? Fitna. La, Ajibu kawaida bila kulegeza sauti na bila vituko vya vitendo, yafaa. Kama hapa hawa wanawake walizungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kwa moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini adabu ziwepo, kuchungwe na sheria, ndivyo inavyotakiwa. Tayib. Kaida ya 12, indama takhtalina birajulin fa'lami anna thalithakuma man ash-shaytan famadha tatawaqqaina minhu, famadha tatawaqqaina minhu indama takhtalin, wakati unapokaa faragha. Mimi natamani hata wale ambao wana vitabu basi wao wanaandika Kiswahili tu, hukumu ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu tukimaliza darasa huko atakaokwenda nao wajifanye mashekhe, unafahamu? Wajifanye mashekhe na wao waambie wenzao, ni faida. Wakati unapokaa faragha birajulin, na mwanamume, fa'lami, basi jua na utambue, anna thalithakuma, watatu wenu nyinyi, wewe na mwanamume, watatu ni nani? Ashaitan. Sheikh auliza, famadha tatawaqaina, je, watarajia nini minhu, kwa huyo shaitan? Watarajia nani nini kwa shaitan? Wewe umetafuta mahala unsimama na mwanamume kipembeni, hata hakuna watu wanaowaona, unsimama njiani, ala sha'an, si jirani, si twajuana, huwa mwanamume huyu hana. Ujue kikao hicho au kisimamo hicho na faragha hiyo, chairman wake ni nani? Ni shetani, ndio chairman. Sasa chairman ikiwa ni shetani, watarajia nini? Watarajia nini? Ndio hapo fitna inaanza, fitna inaanza. Na Mtume sasa anasema inna shaitana yajri min al-insani majra ad-dam, shaitani apita katika mishipa ya binadamu kama vile damu inavyopita katika nini? Katika mishipa. Mtu hana mawazo mabaya kabisa, wala hana nia mbaya kabisa, lakini wakisimama wawili hakuna anawaona, wakakaa mahala watu wawili, sheitani anaanza kumpambia yule ambaye wamuona sura mbaya, siku hiyo utamuona, lakini hajambo. Yule ambaye wamuona sijui ni mtu hana neno, mara ishatokea neno. Sheitani ndio watatu. Kwa hivyo watarajia nini? Neno minhu, hii dhamir hairudi kwa mwanamme. Watarajia nini kwa mwanamme? Mwanamme anaweza kuwa hata hana neno, mwenyewe ni mtu amcha Allah tabaraka wa taala, lakini minhu yaudu ila shaitan, yarudi kwa nani? Kwa shaitan. Ndiyo pale pale waona mtu sasa anaanza kubadilika na hali inakuwa si nzuri. Kwa hivyo tahadhari, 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 tahadhari kukaa faragha au kusimama faragha na mwanamume yoyote. Kila unapokaa ukisimama, kumbuka maneno haya kuwa watatu wenu ni nani? Sasa watarajia nini? Ikiwa sheitani ndio watarajia ya kimungu, watarajia kishetani? Tarajia kishetani, tarajia ya kishetani. Hadithi hii inayokuja ni hadithi Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu asema khatabana Umar radhiyallahu anhu, ametukhutubia sisi Umar babake, yani bil Jabia, sehemu ambayo inaitwa Jabia. Hii ni sehemu ambayo yajulikana Jabia kule kaskazini Madina. Faqala, Mtume akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inni kumtu fikum la Umar. Umar alisema, enyi watu, hakika mimi nimesimama hapa kwenu nyinyi kama qami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fina, ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama, yani ile nafasi ya Mtume kuwa alikuwa akitufundisha na sisi twasikia. Leo na mimi nimechukua nafasi hiyo na wafundisha na nyinyi mwanisikiliza. Kama qami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fina. Faqal, akasema, usikum bi ashabi. Umar anasema siku hiyo Mtume amesema, na wahusia nyinyi kwa masahaba wangu, mwaheshimu, Mwaombee radhi, muwatambue sharaf na ubora wao. Thumma alladhina yalunahum, kisha baada ya masahaba zangu, kisha wale wanaokuja baada ya masahaba zangu. Wanaokuja baada ya masahaba ni kina nani? Tabi'in. Wanaokuja baada ya masahaba ni kina tabi'in. Kwa hivyo mtambue fadhila za masahaba na mtambue fadhila za tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata tabi'in. Wanaofuata tabi'in kina nani? Tabi'i tabi'in. Tabi'i, kuna sahaba wanaofuata masahaba baadaye wanaitwa tabi'in, wanaofuata tabi'ina wanaitwa tabi'i tabi'in. Alafu sisi twaitwaje? Tabu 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 na balaa, sio? Sisi tabi, sisi ni tabu tu. Allah tabaraka wa taala tutengamanishe na wema ya rabbal alamin. Masahaba alikuwa akisikiza darsa, subhanallah, kwa Mtume sallallahu sallam na tabi'in, wanasema kaanna taira ala rasi, utadhana anavyosikiliza amekuja ndege akatua katika nini? Kichwa chake. Ndege anaweza kaja akatua katika kichwa nusu saa, saa nzima anasikiliza darsa, na ndege hajajua kama ametua katika kichwa cha nani? Cha binadamu, kwa sababu hajitingishi, husikiza vizuri vizuri, hupulika. Sisi ndege ajaribu, inzi hakai, ndege atakaa hivi, mara shafanya hivi, mara shafanya hivi, mara shafanya hivi. Ingawa hapa walillahi alhamd, nadhani hakuna ambaye. Sasa wale ni watu wema, ndio waambiwa radhiyallahu anhum, sahaba alafu tabi'in alafu tabi'i tabi'in. Hizi karne tatu, karne ya masahaba na karne ya tabi'in na karne ya tabi'i tabi'in, zinaitwa karne tatu bora, karne tatu bora. Na hawa ndio wanaitwa as-salaf, hawa ndio wanaoitwa salafu salih, hawa ndio wanaitwa salafu salih. Hii ni karne bora kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia watu kama hawa tutambue fadhila zao. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akasema thumma yafshul kadhibu, thumma yafshu alkadhibu. Yafshu maanahu yantashiru, yafshu maanahu yesh yantashir. Baada ya hizi karne tatu, alafu uongo, urongo utaenea, urongo utaenea kweli kweli, mustawayati zote urongo utaenea, na watu ambao hutarajii watakuwa warongo pia watakuwa ni warongo. Subhanallah, zamani watoto ndio husema urongo, siku hizi wakaja mpaka mama mwenye watoto wake asema nini? Urongo. Na manyanya nao husema nini? Na vibabu pia vasema nini? Na imfika mahala hata watu ambao tuwatarajia wako mbele mbele katika mambo ya dini, nao wengine, si wote, wengine nao pia wasema urongo. Mashehe wengine nao pia wasema. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema urongo utaenea katika mustawa mbalimbali, mustawa mbalimbali urongo utaenea. Na kwa wanawake huko au hakuna? Upo au hakuna jamaa? Si sana sana sana. Kuna yule mwanamke mmoja mashallah, ambaye yeye na mumewe mashallah, mumewe alifurahi sana mpaka akampeleka hija, mpaka mume akatoa gharama akampeleka hija kwenda kurudi, kutoka huku aliko mpaka kwenda Maka. Nini? Yule mume kila anapokuwa na mkewe, mkewe anamsifa, anamwambia ya habibi, ya qurrata aini, ya galbi, wewe ndio kipenzi changu, ndio burudisho la macho yangu, nikikuona nimeona garden, nimeona mambo mazuri, ahsant, kila kitu. Yule mume akasema mashallah, huyu mke wangu lazima nimpe zawadi, na zawadi nitakayompa achague mwenyewe, wataka nini? Namna unavyonisifu na kuniambia mimi ndio barafu ya moyo wako, watakaje? Akamwambia mimi nipeleke hija, nitekeleze nguzo za Kiislamu, hii nguzo ya mwisho. Mume akamwandalia vizuri hija na masurufu na matumizi, akaenda. Akirudi amerudi vizuri, mume akampokea, hata hakusikia ya habibi ya kadha, akasema labda nchoka mwenyewe antoka safari, Wacha amalize siku tatu. Amaliza siku tatu hasikii kusifiwa nini. Ulikuwa ni sifu tano, basi angalau mbili hata moja. Kimwa chembelecho kikwecho. Sawa jamaa? Kimwa mwezi kimwa. Yule mume asema potelea mbali, nitauliza. Vipi wewe? Mbona sijakupeleka haji? Ulikuwa ukinisifu, mi ndio barafu ya moyo, mi ndio burudisho la jicho. Leo nkuja hata kama si zote, angalau moja au mbili. Aambia mume wangu, mimi nitakushukuru tu kunipeleka haji, nakushukuru sana. Lakini nilipokuwa pale haji siku ya Arafa, wakati watu waomba dua, nilimuomba Allah tabaraka wa taala asinijalie kusema urongo tena maisha yangu. Asinijalie kusema nini? Urongo maisha yangu. Yamaanisha nini? Pale nilipokuwa nakwambia wewe buru, yote alikuwa urongo, wewe uko wapi wewe? Sasa wewe umejichongea mwenyewe. Umenipeleka hija, mimi nimeomba ya Rabbi nijalie niseme urongo. Yani nikudanganye wewe ni barafu ya moyo wangu. Wewe waniteketeza moyo. Ya nini kudanganye wewe? Tuko pamoja? Kwa hivyo urongo umeenea katika kila, ingawa yule mwanamke ankosea. Urongo baina ya mume na mke katika kudanganyana ni jambo la faa, halifai. Katika kuwa nakupenda na wewe nkadha ni jambo la takiwa. Huo ni urongo ambao ni jaiz. Urongo ambao haufai ni kumdanganya kuwa pesa hazitoshi, kumbe una chama. Kumbe una nini? Leo cha 300 300 500. Kuna watu wengine washangaa, wanashangaza kabisa. Mmoja niletea buku akanionyesha hivi, yani mkewe kila akipewa sema hazitoshi. Basi kumbe yule mwanamke ana vyama karibu vitano. Kuna cha 1000, kuna cha 700, kuna cha 500, kuna cha 200 200, mpaka cha 100 pia kipo. Sasa lakini kile kitabu chake kila akitoa kile chama, sasa yeye huisita ile kitabu. Akificha kabisa. Siku hiyo sijui mume afanyaje. Asema siku hiyo ashaandika akasahau. Akasahau. Yule mume kwa kitabu cha mtoto ameenda shule ameacha, akiangalia mwezi huu subhanallah alfu sijui ngapi ashatoa. Acheza chama cha 10,000 10,000 kwa mwezi. Kuna watu wengine ana kazi yake, chama cha 10,000 10,000, alafu kuna cha 1,000 moja, sijui cha, akanionyesha angalia angalia, mimi nikaangalia karibu vyama vitano. Na mume akisahau kiberiti kununua, daku hakuna kiberiti, dako hakuna daku, we huachi pesa, kiberiti kilikuwa kimeisha, umerudi tarawih maduka yote yamfungwa. Subhanallah, subhanallah. Lakini chama na akitoa mume pesa pia hazitoshi. Urongo wafaa? Huo urongo haufanyi nini? Na wanaume nao wana urongo wao mwingi tu. Sote lazima tujirekebishe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema baada ya hizi karne tatu, alafu urongo utaenea kwa kila mustawa, hata yahlifa ar-rajulu wala yustahlafu, afike mtu anaapa na hakuambiwa apa, hakuambiwa apa, kumbe mrongo tu. Wallahi mimi naona, wallahi billahi tallah, na hajaambiwa apa. Yahlifa ar-rajul wala yustahlaf, anaapa hajaambiwa apa. Hii ni tabia mtu mrongo, mtu wa shari. Hujaambiwa usiape mpaka wakuombe uwape na ujue waapa nini, sio kuchezea jina la Allah tabaraka wa taala. Leo watu waapa hawaapi. Wallahi billahi tallahi, nakwambia na tena fanya hivi, niko tayari kuchinjwa. Sasa ushataja jina la Allah ya nini? Si mrongo huyu. Mwingine aramba michanga, wallahi kama vile, subhanallah, kumbe mrongo na hakuna aliyemwambia hapa. Anasema baada ya hawa watu karne tatu kuondoka, hili jambo litakuwa. Kisha sema wayashhada, na atakuja mtu atoe ushahidi, aseme mimi ni shahidi. Wayashhada shahidu, mtu atatoa ushahidi, wala yustashhadu, wala hajaambiwa njoo utoe ushahidi. Mimi ni shahidi, niliona, na hata labda hakuona. Ndio zama tulizo nazo, mtu atoa ushahidi, hajaambiwa atoe ushahidi. Kisha Mtume akasema ala La yakhluwanna rajulun bimra'atin. Sikizeni hayo yote nimewambia, lakini sikizeni, ala sikizeni na mutanabba. La yakhluwanna rajulu bimra'atin, mwanamume yoyote asikae faragha na nani? Na mwanamke. Makosa, hata kama ni boss kazini. Kuna wengine wafanya kazi maofisi hapa, barakallahu fik, Allah kubarikia, kupe chumo la halali. Lakini bosi peke yake mwangalia na laptop, baina ya bega lako na la bosi ni sentimita 10. Unaona hapa, unaona hapa, hebu shika mouse, hebu click hapa, ni mara kushika mkono. Nayo sema haina neno, akuangalia na pete. Tuko pamoja? Na yeye humwangalia. Wengine akuangalia na vidole vimebambuliwa na sabuni ya Omo ya kupima. Sasa nini huyu? Mikono kama maiti ndani ya mochari. Tupo? Na hukuvaa gloves. Makosa si makosa? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamume yeyote asikae faragha, asiwe faragha na mwanamke yoyote, illa kana thalithahuma shaitan, isipokuwa watatu wao ni nani? Wakianza tu shaitan ashafika. Shaitan ashafika. Alaikum bil jamaa, shikamaneni na umoja, jamaa, jamaa ya ahli sunna wal jamaa. Wa iyyakum wal furqa, na mujiepushe, muwe mbali na kutengana. Fa inna shaitana ma'al wahid, kwani shaitani humwandama mtu akiwa peke yake. Wa huwa minal ithnaini ab'ad, lakini shaitani akiwa na mahala kuna watu wawili, shaitani huwa mbali, lakini wawili ni mwanamke pamoja na mke mwenzake au mwanamume pamoja na nani? Kwa hivyo usije ukasema mbona hii hadithi ni kama ambaye yapingana, huku akwambia shaitani atakuwepo na huku asema akiwa wawili yaenda mbali. La, ni mume pamoja na nani? Mume mwenzake, na mwanamke pamoja na nani? Na mwanamke mwenzake. Kisha akasema man sarratuhu hasanatuhu. Yuko wapi? Asema man arada bahbuhatal janna, anayetaka sehemu nzuri ndani ya pepo, janna iliyo bora, sehemu nzuri, ukumbi mzuri wa janna, falyalzamil jamaa, falyalzami, subhanallah, alazimike kuungana na wenzake katika mambo ya kheri. Hii nukta kubwa sana, nukta kubwa, nukta kubwa sana. Saa nyingine tuko hapa, saa nyingine sasa hapa nyinyi mwaweza kuwa mna jambo mnataka kulifanya, mumekaa mkasema mwaonaje sisi ikiwa tunaweza kila tukimaliza darsa ali na shilingi 10, ali na shilingi 5. Ni jambo ovu hilo? Si ni jambo zuri? Anatokezea mmoja hataki kushiriki kwa lolote la khairi. Hata nyinyi mwashangaa nini? Mimi mambo ya kutoa, mimi si afadhali nikampa mtu wangu, si afadhali nikasaidia jamaa yangu kuliko kutoa pale Markazul Hanifiyati Samha. Yani kila watu wakifanya jambo yeye hataki. Lakini darsa iwaja, sawa, usiache kwa sababu, lakini yeye hataki kushiriki kwa lolote. Kwanza mkimwambia tuzungumze, ndio yeye wainuka yuenda zake. Kina mama waweza kuamua Ramadhani hii kama kikundi kimoja ambacho vile vile twatoa darsa kule South Coast, mashallah, wameamua kila mmoja akaenda kuchokora chokora nyumbani zile nguo zake, mabuibui, madera, manikabu, leso, viatu na vya watoto, sababu kuna vitu vingine kule majumbani tuko navyo lakini hatuvitumii, sio? Alhamdulillah, na kina mama wanaongoza, subhanallah. Pale sehemu ya msikiti kule waliponiambia njoo uangalie Sheikh, subhanallah, nikienda kunjaa mpaka kule mwenyewe nimeshtuka, nimeshtuka kabisa, nimeshtuka. Hivi ninavyozungumza sasa kuna watu wamepanda magari waenda sehemu moja itwa Kinango, ndani ndani kule Kinango, wanakwenda kugawanya. Ni kheri au si kheri? Lakini subhanallah, waweza kuona kuna Muislamu mama au mwanamume, wakati watu wakifanya jambo la kheri yeye hataki kushiriki.
Na tuko naye hapa hapa. Sasa utashiriki lini? Angaa basi panda ndege haraka ufike Maka ukatoe sadaka yako kule, ukatoe msaada wako kule. Si hapa utaki, lakini miaka nenda rudi tuko na wewe. Na wewe kheri huu huifanyi. Watu wakifanya lolote la kheri wajiweka mbali. Kwa pamoja. Alafu utalifanya lini na umri waenda? Nani anayejua Ramadhani hii ambayo yaja mwakani 2024? Nani yuko una guarantee kuwa ataipata hiyo Ramadhani? Kwa hivyo ndugu zangu, mama zangu watukufu na akhawat karimat, kheri ikitokezea na wewe fanya nini? Shiriki. Shiriki. Tufanye usafi hapa na wewe shiriki na wenzako. Tunataka kuchanga tusaidie kitu fulani cha kheri, na wewe saidia. Salamu. Hapa kuna vyombo vyetu vya markaz. Duka ndogo hapa, hii ni Naivas. Hii ni nini? Na wallahi naona jagi zingine pale zinavutia. Zinavutia sana. Na vingine hata Naivas hakuna, viko hapa. Sio? Katika kusaidia sehemu hii ya khairi tunayoipenda. Alafu wewe uende ukanunue mahala pengine jagi, ukanunue mahala pengine naona pale kikontainer, ukanunue mahala pengine beseni na kiti kile. Nini maana yake? Mimi nikitaka kununua nitanunua mahala pengine, kuna sehemu nyingi tu. La, sivyo, sivyo. Wakati watu wakifanya jambo la kheri na wewe shiriki, kwa sababu maisha ni haya haya na umri ni huu huu na Ramadhani ni hizi, tuko hapa, hatujui tena kama tutapata fursa nyingine. Na wallah, mtu anaweza kukataa kutoa, sema ya nini kutoa pale, mimi nitatoa niwape jamaa zangu. Kama mmoja juzi tulipokuwa tukusanya hizo nguo akasema mimi si afadhali niwape watu wangu. Mama mwingine subhanallah pale pale akamwambia, wewe watu wako wote wewe umekosana naye, hamzungumzi na watu wako wote, sasa utawapa vipi? Alafu waweza kutoa, watu wetu ni uzuri, wapata mara mbili, lakini pengine mmekosana kwa mambo fulani, wewe ukampa nguo, kufika jioni kichwa kikamuuma, waona nguo nilioletewa, sio? Lakini ukapeleka kama hao waliopeleka Kinango, waliopeleka pia Kipini. Sawa jamaa? Shekhe, kuna jamaa huku wampeleka nguo nyingi sana Kipini, alhamdulillah, kutoka huku Kipini kabisa. Na yule imamu akatupigia simu jana, nikamweka kwa spika kushukuru, asema alhamdulillah, tunashukuru sana, mmetusaidia. Wajua sisi watu wa tarika tukisaidiana hivyo, sisi hatujajuana naye, sisi watu wa tarika tukisaidiana hivi ni vizuri. Mawahabi ni watu wabaya sana, hawasaidii, lakini kumbe hajui zintoka wapi. Tumwambia sawa, inshallah Ramadhani ikimalizika tufanyeni mipango, usafiri uje tuonane moja kwa moja tuzungumze. Kwa hivyo mama zangu, huu ndio wakati, na sisi watu wa Bakarani hapa na hii darsa hii na shekhe wetu Sheikh Bahir wafakahullah, tuna mazingatio makubwa sana. Mimi nikifanya hivi, kuna mama wengi nawaona kwa macho ambayo yako katika akili yangu, lakini siwaoni, hawako leo katika ulimwengu. Wamfanyaje? Wameondoka, lakini wamechangia pakubwa kwa hali na mali na ushauri na mawazo. Lau wangesema wacha tusubiri tufanye kwingine, wangeenda mbele za haki, hawakufanya. Lakini sote twashuhudia na nyinyi mwashuhudia mama kadhaa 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 ambao hatuko wamefanya. Na wewe usirudi nyuma, usirudi nyuma kabisa katika haya mambo ya kheri. Fanya, kwa sababu ndio wakati, ndio huu wakati, ndio huu ulionao. Mwisho, adriki ma fataki fi Ramadhan, patiliza wania yale ambayo yamekupita pita katika Ramadhan. Tuko mwisho mwisho, wania sasa, wania yaliyokupita, wania. Qur'an umefika wapi? Wania, wania kabla mwezi haujaandama. Ushawahi kumfuturisha mtu kama amefunga? Wania, mfuturishe mtu. Na kila aina ya kheri, wania. Adriki wastadriki, wania na patiliza. Huu ndio wakati. Nashukuru saa 6 kamili hii Tumesoma hadithi ngapi katika Umdatul Mar'a? Hadithi 12. Basi hiyo ni dozen. Hiyo ni nini? Dozen. Ukipata vitu dozen washukuru, ushukuru, utashukuru. La ilaha illa Allah ziko ngapi? Hatujahesabu la ilaha illa Allah zile herufi 12. Muhammadur Rasulullah ziko ngapi? 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12, 12. Tuko pamoja? Aiwa. Nabii Musa alivyopiga lile jiwe, wale Banu Israili walikuwa matumbo mangapi? 12. Sisi katika sehemu zetu hizi masaa ya mchana mangapi? 12. Ya usiku mangapi? 12. 12, 12. Lazima Allah anajua zaidi, kuna siri. Kuna siri katika 12, 12, 12. Watoto wa Yakubu ni wangapi? 12. Kwa hivyo hizi ndizo tulizoafikiwa, lakini hiki kitabu Sheikh ataamua kitabu hiki mukisikilize kila wakati, hata nje ya Ramadhani kimaliziki. Naam, ishamalizika au maliza mwenyewe sasa. Aha, yasemaje mwisho, sio? Subhanallah. Wajua Sheikh akija mbele zetu sisi hutetemeka Sheikh. Mtu mkubwa sambuli hii lazima. Sasa wapi bado? Asema man sarratuhu hasanatuhu wa saatuhu sayiatuhu fadhalikumul mu'min. Man sarratuhu hasanatuhu, ambaye atafanya jambo la kheri moyo wake ukafurahi, alhamdulillah, nimesimama tarawih zote Ramadhani, Ramadhani hakuna hata siku moja ambaye sikuswali, au nimekamilisha kusoma Qur'ani Ramadhani hii, akafurahi. Wasaatuhu sayiatuhu, wasaatuhu sayiatuhu, na jambo ambalo amelifanya la kimakosa la madhambi, jambo ovu, likamsikitisha akajuta. Fadhalikumul mu'minu, jua huyo ndiye aliye na imani, huyo ndiye aliye na nini? Akiona vikao vyote tangu tulipoanza Ramadhani, darasa hii ya Markazul Hanifiyati Samha mpaka leo, kikao cha leo ngapi? Cha 20 na alhamdulillah, hajawahi kukosa. Anaona raha, anamshukuru Allah tabaraka wa taala. Alafu pale alipoteleza akajuta, akaona kwa nini mimi hili jambo nimefanya namna hivi. Basi hiyo ni dalili ya imani, hiyo ni dalili. Kinyume chake ni nini? Yule atakayefanya jambo jema alafu afike mahala hata sifurahi, najuta mimi, juzi tuambiwa pale tutoe sadaka nikatoa shilingi 50, najuta kama nini, najuta, najuta nimefanya kheri. Au amefanya dhambi, jambo ambalo si la sawa, kosa mbele ya Allah tabaraka wa taala, yeye akafurahi, yule fulani nimemuibia, yule fulani nimemtukana sawa sawa, nimempa ukweli wake, nimempasha, alafu afurahi. Hiyo ni dalili kuwa imani yako iko wapi? Iko chini sana. Wakati wote yaweza kuzima, imbakia jino moja peke yake. Kwa hivyo kile tukifanya mambo mazuri tufurahi na tumuombe Allah akubali na tujalie tuthubutu kuendelea na huo uzuri. Na kila tunapoteleza kama binadamu, hakuna asiyeteleza, tujute na tusikitike na tumuombe Allah tabaraka wa taala tusurudie. 12 hizi zimeisha, lakini topic ilikuwa ni nini? Ni kwamba indama takhtalina birajuli, sio wakati unapokaa faragha na mwanamume yoyote, fa'lami anna thalithakuma ashaitan, jua chairman pale ni shaitan, ndio watatu, nyinyi watu wengine ni wanachama tu. Famadha tatawaqaina minhu, watarajia nini kutoka kwake? Kutoka kwa nani? Kwa shaitani, sio kutoka kwa yule mume. Watarajia nini kwa huyo shaitani? Watarajia nini? Ndio hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Umar tukaisoma mpaka hapo tulipofikia. Tupatilize na tuanie pale ambapo tumepunguza. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia Ramadhani hii vile vile Kwamba tumeweza kuwa pamoja na mpaka leo muhadhara wetu wa mwisho tarehe 28 Ramadhani ya mwaka huu 1444 sawa na 2023 miladia. Vile vile nashukuru sana Sheikh wangu mzee wetu Alwalid Sheikh Ali Bahero hafidhahullah wa wafaka. Sisi hatujui tumlipe kitu gani, namna anavyotujenga na namna anavyotupenda, hatujui tumlipe kitu gani, na hatuna tutamlipa, hata tukataka tutamlipa nini sisi? Tunataka kumlipa jamaa? Hatuna la kumlipa, lakini ni kumwombea Allah tabaraka wa taala ampe taufiki na ampe afya ya Rabbal alamin, aimarishe siha yake, na Allah amjalie hili gurudumu hili la dawa na hizi haraka aendelee nazo, na aje azione katika mizan yauma alqiyama, yauma nalqa, siku tutakapokutana na Allah tabaraka wa taala. Mwisho nashukuru mama zangu wote na akhawat na wadogo wangu hapa, namna mnavyohudhuria kwa shime. Leo angalia mvua, lakini mashallah si rahisi kupata namna hii. Sisi tuenda huku, tuenda huku, tuenda huku, wengine upepo tu hatoki, lakini nyinyi mvua jingine ya mawe na maji hapa, maji hapa na tunajua hapa namna yalivyo, lakini mmepita hivyo hivyo. Twawashukuru sana. Allah awajalie kila la khair, na kila ambaye ana uzito katika maisha yake ya ndoa yake, Allah tabaraka wa taala msahilishie ya rabbal alamin. Allah mfanyie kuwa ni mepesi, wepesi wa kulea watoto, wepesi baina yake na mumewe, wepesi baina yake na wazazi wake na majirani, na kila ambaye ni mgonjwa Allah tabaraka wa taala ampe shifa, ampe dawa ya rabbal alamin. Atufungulie milango ya riziki, riziki ya halali ambayo ndani yake kuna baraka, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama mnavyoona Sheikh wetu amekuja, na vile vile Sheikh Mahdi rafiki yetu mzuri na yeye yuko hapa. Sasa ni wakati wao, lakini shukran sana, shukran, shukran, jazakunna Allah khair. Tafadhal sheikhana.